Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Kuchauka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania ni nchi ambayo inaongoza au ni nchi ambayo ina mifugo mingi sana, na wafugaji wetu wengi ni wale wafugaji wa kuhamahama. Jambo hili limetuletea migogoro sana ya ardhi mpaka kusababisha mauaji. Lakini sasa kumezuka mtindo wa wafugaji, mikoa ile ya wafugaji tayari watu wanahama sasa, wanaenda kwenye mikoa ambayo sio ya wafugaji kwa asili. Na maana yake nini? Kwamba hapa sasa migogoro sasa ya mauaji haya ya wafugaji na wakulima tunayahamishia kwenye hiyo mikoa ambayo sio ya wafugaji. Nini kauli ya serikali juu ya kusambaza haya mauaji ya wakulima na wafanyakazi katika mikoa ambayo si ya wafugaji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa Liwale, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali linataka nini mpango wa serikali wa kupunguza mauaji yanayotokana na migogoro ya wakulima na wafugaji kwenye maeneo kadhaa. Na jambo hili serikali tumekuwa tukifanya utaratibu wa kuona namna mzuri ya kundi hili la wafugaji na mifugo yao, lakini pia wakulima waendelee na shughuli zao za kilimo, kwa kuanza zoezi la uandikishaji wa mifugo tuweze kuitambua kijiji gani kina nani ana mifugo kiasi gani ya aina gani, ili tuweze kuona kama je, mifugo hiyo inatosha kukaa kwenye eneo hilo, baada ya kuwa vijiji vyetu vyote vimefanyiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Na kwa bahati nzuri leo nimeita maafisa mifugo wa nchi nzima wako hapa, na saa 5 nakutana nao pale chuo cha mipango. Yako mambo ambayo waheshimiwa wabunge na wafugaji na wakulima lazima watuvumilie. Serikali sasa lazima tuchukue mkondo wetu. Tunahitaji sasa tuanze kujua utaratibu mzuri wa ufugaji, na kwamba taifa tunataka tupate wafugaji ambao kweli ni wafugaji wanaofuga, ambao wako serious kwenye ufugaji, lakini ufugaji huu lazima uendane na maeneo ya kulisha, ili tuache kuondoa migogoro kati ya wakulima na wafugaji yanayopelekea kwenye mauaji ambayo mheshimiwa mbunge ameyaeleza. Kwa hiyo baada ya kikao changu na maafisa mifugo ambao watakaa leo na kesho kujadili namna bora, tutatoka na azimio ambalo nchi nzima itakiwa lifuatwe kwa namna bora ya kufuga mifugo yetu. Na tunataka sasa maafisa mifugo washiriki kikamilifu kwa kuwasaidia wafugaji namna bora ya kufuga mifugo yao, ili tupate mifugo ambayo inatija kwa yeye mfugaji binafsi, lakini pia hata kwa mapato ya taifa. Hatuwezi kuwa tunalinganisha na nchi ya Botswana ambayo ina ng'ombe wachache kuliko Tanzania, lakini wenzetu wana mapato makubwa ya kitaifa. Sisi Tanzania tuna mapato kidogo, ingawa tuna ng'ombe wengi. Maana yake hatufugi kwa utaalamu. Kwa hiyo baada ya kikao changu cha leo na maafisa mifugo, itatoka na maazimio ambayo nitakuja kuyatamka hapa siku ya mwisho ya bunge, ili taifa twende na utaratibu ambao kweli mifugo hii itakuwa inaweza kuratibiwa vizuri na kufugwa vizuri ili itoe matokeo ambayo tunatarajia. Asante.
Mheshimiwa Kuchauka.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu mazuri, na ni kweli kabisa hicho utaratibu huo umefanywa. Kwa mfano, nitolee mfano, ipo mikoa ambayo sio ya wafugaji kwa asili, na utaratibu huu unaosema kutenga maeneo, kwa mfano kama sisi kwenye halmashauri yetu ya Liwale tumetenga yale maeneo, lakini kutokana na hawa wafugaji kuwa na mapesa mengi, wamekuwa wakiwahonga viongozi wenye mamlaka, na matokeo yake kijiji ambacho kimepangiwa idadi fulani ya mifugo utakuta idadi ile inaongezeka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unawaeleza nini hawa watu wenye mamlaka mbalimbali, kwanza mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na hata wenye wa vijiji, ili wafuate ile sheria? Kama kijiji kimepangiwa mifugo 200 basi ni 200, na kama ni 1000 basi iwepo 1000. Nini kauli yako juu ya hawa wenye mamlaka za kuruhusu hawa wafugaji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Kuchauka, mbunge wa Liwale, kama ifuatavyo. Hapa muhimu ni kuweka utaratibu na kila mmoja mwenye dhamana kutekeleza wajibu kwa dhamana ambayo amepewa. Baada ya kikao chetu tutatoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa walioko kwenye maeneo yetu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, lakini maafisa wenyewe ambao wanashughulikia sekta hii ya mifugo, kila mmoja lazima awajibike inavyotakiwa.
Baada ya maelekezo yale, tutawashirikisha waheshimiwa wabunge kwenye maeneo yenu, tuone kwamba matamko yetu ya serikali yanayokwenda kwa watendaji ili kusaidia kuondoa migogoro, migongano ambayo sio muhimu, tuweze kuifuatilia ile pia iwe tusaidie katika kuona kwamba sekta hii nayo pia inaweza kutoa mwelekeo ambao sisi tunatarajia. Kwa kufanya haya yote na yale ambayo tutayapata baada ya mjadala ambao tutauweka, tunafikiria pia kama ambavyo wizara imependekeza kuandaa zoni za shughuli za mifugo, tukitambua mikoa ambayo imejikita katika ufugaji, tuwape nguvu zaidi ya kufuga zaidi, na sisi serikali tuongeze nguvu ya kuwasaidia wafugaji kwenye maeneo ambayo tunadhani yanafaa zaidi kuimarisha mifugo. Na yale maeneo ambayo hayana mifugo, hatuwezi kumlimit mtu ambaye anataka kuweka ng'ombe wake watano, sita. Muhimu zaidi, lazima uwe na idadi ya ng'ombe wanaotosha kwenye eneo ulilonalo la kuwalisha.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waitara.